Mashetani wamegawanyika kwenye vipande nne. Kuna mashetani wa aina nne. Na kuhukumu kifo umwache huyu kuanzia leo. Toa mauti kwenye tumbo hili azae. Kwa jina la Yesu. Kila umri una handsome wake. Bibi yangu huyu hapa, hebu simama bibi. Simama bibi, eh. Bibi yangu huyu hapa kwenye umri wake ni beautiful. She is beautiful at her age. She is beautiful at her age. Kila mtu ni mzuri na kila mtu ni handsome. Shida tu umepindishwa. Unanikimbia mimi, wacha akimbie, mpishe. Mbele niko na nyuma niko, mashariki ndio nakaa maana jua linatokea kule. Mimi wasikwepeki. Tuendelee na biashara. Kwa hiyo mtu anakuwa ama kwa sababu namba moja, ama kwa sababu ameiona kesho yako utakuwa nani, ama kwa sababu ya wivu, ama kwa sababu ya kisasi, ama kwa sababu anapenda uteseke, ama kwa sababu anapenda ufe. Hizo ndizo sababu zinampelekea mtu akufunge. Kwa sababu kuna eneo fulani ambalo unawatisha watu kwenye ulimwengu wa roho. Wanajua kabisa huyo binti, huyo kimbie, niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Nikienda mpaka kuzimu, huko ndiko ameweka miguu yake. Nikipanda mpaka juu, huko ndiko ameweka kiti chake. Na vazi lake likaijaza hekalu, pindo tu. Ni mashetani wanaitwa mizimu. Hebu sema mizimu. Mizimu hawaongei Kiswahili. Kama mtu ana mizimu ya Kichaga, anaongea Kichaga tu. Shimbon, mzimu wa Kichaga. Na ndio maana mizimu ni aina ya mashetani wanaotembea ndani ya familia. Wanakuwa wameifunga familia, ina vitu vya kufanana. Familia hiyo wanakufa kwa kifo cha aina moja. Ninyamaze. Mwache, unaona shida naye? Ninyamaze. Sataka ninyamaze. Mwache aje aninyamazishe. Njoo ninyamazishe mama. Sinyamazi. Hii ni kitu kingine. Kama unataka kuelewana na mimi, comply. Yaani unipe ninachotaka. Ukinipa ninachotaka, na mimi sitaki chochote, nataka tu utoke ndani ya watu. Mtu anayekuja ufufuo na uzima, kama una jini, kama una joka, toka ndani ya watu wangu. Na ninavyosema wiki ijayo, mwishoni mwanzoni mwa mwezi wa 4 nitakuwa na semina ya wiki nzima. Semina yenyewe ni kukatakata kamba. Nataka wafu wafufuke tena, uone wafu wanaweza kufufuka tena. Nataka waliopinda midomo, midomo ije sawa sawa kwa jina la Yesu. Nataka wasiotembea watembee tena kwa jina la Yesu. Nataka biashara zilizorogwa zikafungwa zifunguliwe tena kwa jina la Yesu. Na jambo hili jepesi machoni pa Bwana. Wewe sikuwa sijakuona, bahati mbaya tu. Ngoka. Hata sijamuona, pindo la vazi yangu limemgusa. Mizimu ni aina ya mashetani, ni mashetani kabisa, lakini wameamua kubezi kwenye familia. Wanabezi kwa babu wa babu wa babu, wanataka familia fulani hamuolewi, hamuolewi, hamuolewi. Ndiyo maana familia zina mambo ya kufanana. Kwenu wanakufa kwa kugonga gari tu. Kwenu wanakufa kwa kuchomwa moto. Kwenu wanakufa kwa ugonjwa wa moyo. Kwenu wanakufa kwa pressure. Kwenu wanakufa kwenye miaka 40, 50, 60. Familia nyingine hakuna kuolewa, mjomba hakuoa, baba mdogo hajaoa, mama hajaolewa, wewe hujaolewa, wewe umeachika. Familia ya namna hiyo, mizimu ambao wale ukiwatimua wanatoka ndani ya familia, wanakumiliki wewe kwa sababu wanajua wewe ni mali ya familia. Mimi ninachofanya kwa namna ya Roho Mtakatifu, ninakuondoa kwenye familia yenu na kuingiza kwenye familia ya Yesu. Wanakosa nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninahama kwenye ukoo wa kibinadamu kwa namna ya rohoni, ninaingia kwenye ukoo wa Yesu mwana wa Mungu. Mizimu ya familia, mashetani ya familia, kuanzia leo chukueni vitu vyenu muondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ukiwaambia hivyo mashetani wa familia wanaanza kuona yani unajitenga na ukoo, unatuacha, yani unaacha ukoo. Nakwambia mimi naacha ukoo, ukoo wa mashetani naachana nao, ninafunga kila mashetani wa kufa kabla ya wakati. Ng'oka. Mashetani wengine ni majoka. Kutamba ndio natamba ndio. Na kutamba na tambia tambia. Hebu mpishe huyo hapo, sogea hapo. Si unaniambia mimi nakutambia tambia? Nakutambia tambia mimi. Unaniambia mimi nakutambia, mimi nakutambia tambia. Unasemaje?
Afungi ndoa.
Kwa nini?
Alishafunga ya Kiislamu huyu. Kwa nini watambia tambia? Kule chini walikuja wakaanza kutamba. Si harusi, si itakuwa hivi, si itakuwa hivi, si itakuwa hivi. Basi mimi juzi nikamfanya aumwe akatapika, nikasema huyu nataka akonde mpaka siku ya harusi baba yao anavyosema awe amenywea, basi mimi kwangu furaha. Ndio nilikuwa nataka hivi. Huyu alishafunga.
Anywe alafu kwa kiwe nini? Iwe nini?
Furaha.
Ngoja ninywe maji uone.
Alishafunga, mnamfungisha ndoa mara mbili mbili za nini?
Akinywea wewe iwe, akifanyaje?
Furaha sana. Umesemaje?
Akinywea wewe ni furaha kwako.
Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu sipendi tu yani sipendi tu yani. Umesema watoto wameshakaa kwenye sehemu yake, maana niliweka upande lakini wameshakaa. Sasa umeshazua kesi nyingine tu wafunge ndoa na kata ishafunga.
Nisikilize vizuri, kila mtu akae. Naomba mkae mnisikilize mimi. Nilisema kwamba kuna vifungo vingine unafungwa ili uteswe. Huyu anasema kwamba yeye anataka tu huyu ateseke, atakufa tu, si ndio?
Anakufa huyu kesho, huyu kesho anakufa.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Kesho anakufa.
Kesho anakufa saa ngapi?
Anaenda nyumbani Malawi, eti mume wake anaumwa, kamwambia uza vitu, eti ukope nauli, eti ufanye nini, kashakopa nauli, karudisha chumba, tena karudisha kila kitu, karibu vitu, tena kesho anaondoka, hana kitu hapo alipo, mume wake ameshamharibia kazi, kazi hana, tena kesho anaenda nyumbani, anakufa, mume wake anakufa, wote wanakufa.
Kesho atakufa. Anakufa saa ngapi? Saa ngapi?
Kesho, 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 kesho.
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Anakufa. Huyu anakufa, anafariki.
Huyu ana kesho tena kesho. Na, yani kwa msisitizo kesho huyu anakufa kwa taarifa yako. Huyu kesho anakufa. Huyu kesho anakufa.
Sasa kwa taarifa yako wewe ufe leo na kuapisha kwa jina la Yesu, binti yangu huyu hatakufa. Huyu ndio mwanzo wa baraka zake kuanzia.
Baba, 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 unanijua unasikia?
Ni nani? Hebu ongea.
Unanijua unasikia? Huyu kesho anakufa. Mbona usikii?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwa nini unatafuta?
Wewe nani?
Kwa nini unaniuliza jina?
Nikujue basi.
Kwa nini unaniuliza jina? Sisemi. Sisemi.
Eti unanijua unasikia? Nikuache hii nikujue sasa.
Huyu kesho anakufa lazima, yani lazima afe.
Huyu kesho
Huyu lazima afe. Kwa nini unamuombea? Kwa nini unamuombea? Huyu anakufa kesho. Yaani huyu tumeshaanza muda mrefu. Yaani kajifungua operation umemwombea wewe, kajitoa, tumemtoa kizazi umemwombea wewe. Huyu tumesema mpaka leo unamfuatilia tu. Kwa nini unampenda hivyo? Kwa nini unampenda mtoto wako? Huyu lazima afe, tena afe. Huyu anakufa kesho, mbona unamwangalia? Nini?
Hebu sema apigwe. Sema tena apigwe. Mimi naomba unisikilize. Biashara iko kubwa leo, nisikilize. Mnyang'anye mtoto huyo. Nilisema kwamba sababu za kuwafunga watu nizo staja. Ya kwanza nimesema kwa sababu hatima yako ni kubwa. Kuna mtu ambaye kesho yake ni nini? Kesho yake ni kubwa.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya ukubwa wa kesho yake, wanamfunga ili asije akafikia malengo. Wachawi wana uwezo wa kuona mbali, wakamwona mtu atakuwa nani, alafu wanamfunga leo ili asifikie malengo. Nikasema sababu nyingine ni kama ya huyu binti hapa, kwamba wanamfunga kwa sababu ya wivu. Kunakuwa na wanafamilia au ndugu ya familia ambao wameona wivu kwa ajili yako wewe. Wewe unaweza kujiuliza, kwani mimi wananionea wivu nina kitu gani? Wachawi wanaweza kuonea wivu hata mambo ya kawaida. Unaimba vizuri, unatembea vizuri, wanaona wivu, wanakufunga. Sababu nyingine ya kufunga ni kwa sababu ya kisasi. Wanahisi kwamba kule zamani wanafamilia wenu walifanya mambo fulani fulani. Sasa hawa wanataka kulipa kisasi. Wanafunga uso usionekane, wanafunga mikono usifanye kazi, wanafunga miguu usipige hatua, wanafunga. Sasa wewe unapokuwa umefungwa namna hiyo unafikiri matukio ya kawaida, na kwenye ulimwengu wa nyama unaambiwa labda unaumwa uso au unaumwa akili, lakini vifungo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu tamka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafungua vifungo vyao kwa jina la Yesu. Sababu nyingine ya kifunga, wanakufunga ili wakutese. Kama yule mama anasema pale, hatazaa, atakufa. Lengo ni kumtesa. Wachawi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 31 hadi wa 32, imeandikwa, kwa maana Mungu hata mtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, kwa sababu moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Hebu sema, hapendi kuwatesa wanadamu. Rudia, hapendi kuwatesa wanadamu. Maana Mungu moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Shetani moyo wake anapenda kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo kuna wanapoteseka, unateseka na ndoa, na biashara, na kazi, na maisha, huna chakula, unatukana, unadhalauliwa, shetani anapenda, anafurahi. Kuna watu anawafunga ili wateseke. Mimi naagiza leo kamba za mateso, kamba za mateso ya ndoa, kamba za mateso ya kazi, kamba za mateso wakati wa usiku ukiwa umelala, nazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema vunjika! Vunjika! Sema kwa jina la Yesu. Kamba za mateso, mateso ya familia, mateso ya afya, mateso ya biashara, mateso kifedha, mateso kwenye kazi, mateso ya magonjwa, na vunja kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninaagiza kila joka wa kuzimu, anaweza kuwa ni joka, anaweza kuwa ni joka wa kuzimu. Huyo joka ameambiwa geuza uwe kamba. Huyo joka ameambiwa geuka uwe utasa. Huyo joka ameambiwa geuka uwe balaa. Huyo joka ameambiwa geuka uwe nuksi. Huyo joka ameambiwa geuka uwe madeni. Ninaamuru kuanzia leo, ewe joka wa kuzimu uliye ndani ya mtu, uliyegeuka na kuwa madeni, kuwa harufu mbaya, kuwa utasa na upweke, vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika. Vunjika huyo. Vunjika. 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 Ninaagiza mashetani waliotumwa, ninamwagiza aliyetuma na aliyetumwa, na wavunja wote. Na kuhukumu kifo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Shut up. Nyamaza. Usinene ndani ya nyumba, ufe kifo cha asili. Jina la Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kwa hiyo utatema, mwache, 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 mwache. Utasema. Wewe utasema. Wewe utasema.
Leo umemwombea, sasa tena unataka tena umwombee.
Utasema.
Sisemi mimi.
Utasema.
Umemwombea leo ndotoni, mwambie akwambie.
Utasema.
Mwambie.
Wakija hapa utasema. Utakuwa wa kwanza kusema. Na pisha kuanzia leo kinywa chako kiropoke na uanze kusema kwa jina la Yesu. Nafunga akili yako ya kuzuia maneno. Sema we nani?
Mume wake.
Mbona umesema sasa?
Kwa jina la Yesu kuanzia sasa toka. Mwache. Usimwingie tena kwa jina la Yesu. Na kuamuru ng'aa. Hebu sema ng'aa. Sema ng'aa. Mbona umesema sasa? Kwa hiyo unaona sasa joka anaweza kutumwa. Sasa sikiliza vizuri, anatumwa na nani? Waganga wa kienyeji au wachawi au washirikina au mtu yeyote ambaye anataka kufunge kwa sababu anakuogopa, unakuwa tishio kwenye familia. Wanaogopa kwamba huyu ataolewa mapema au atasoma mapema au ndugu zake wanatishika. Kwa hiyo huyo mtu ambaye hakupendi anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anasema tuma jini akafunge uso wake ili watu wasimuone. Jini anatumwa nche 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 nche, anakuja anavaa uso pap. Unashangaa wewe mwenyewe tu unasikia kujiua tu, unataka ufe. Lakini sio wewe. Ametuma huyo joka au jini, ameingia ndani yako, amevaa uso, alafu natamani tu heri kufa. Sio wewe. Hebu mtu aseme kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho ya kifo uliotumwa na mganga wa kienyeji na kuvunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. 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 Na kuvunja. Sasa nisikilize. Kuna wengine aliyekufunga amekufunga kwa ajili ya kisasi. Amekufunga kwa sababu ya kisasi. Hebu sema kisasi. Kisasi. Kisasi maana yake ni kwamba wewe kuna kaka mmoja aling'ang'ana kukuchumbia, wewe ukamtolea mbali, toka hapa mimi nimeokoka. Alafu yule akasema mimi nitakufunga wewe usiolewe. Sasa huyu amefunga mahali uso wako, sasa wewe unahangaika, mbona mimi niko vile? Ni kwa sababu ya yule baba yule amekufunga. Umepata neema, umekuja hapa, kamba zake leo zinavunjwa kwa jina la Yesu. Narudia, uso wako leo utang'aa tena kwa jina la Yesu. Ulikuwa na mahusiano naye kabla hujaokoka, mkawa na mahusiano ya karibu, ulipomwacha amefunga uso ili kwamba wewe usionekane na watu wengine. Lakini nakutangazia Yesu leo amekuja kuweka mateka huru. Waliowekwa mashimoni waje, walio mashambani waje, nyuso zilizologwa na kulaaniwa njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Hebu sema kwa jina la Yesu, zile kamba zilizozunguka uso, moyo, biashara, kuanzia leo katika. Chukua mtoto huyo, kuna kamba hapo. Ziko kamba hapo, zinatakiwa zikatike hapo. Kamba zinatakiwa zikatike. Wale waliokufunga wamekaza sana, wanajua hakuna mtu wa kuzifungua kamba hizo, lakini nawatangazia Roho Mtakatifu leo yuko hapa. Renda pasata, amekuja kufungua kamba zako za miaka mingi, kamba za tumbo, kamba za uso, kamba za ndoa, kamba za biashara, kamba za masikio, kamba za elimu, kamba za familia. Funguka! Wee! Mwambie mwenzako leo kamba zako zote zinafunguka, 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 zinafunguka. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Majini wa familia, mizimu ya familia, majoka wa familia, na wafunga kuanzia leo. Mwache huyu, usikae ndani mwake tena, kwa jina la Yesu. Watu wote sema amen. Paulo na Sila wakafika katika nchi ya Waefeso. Walipofika kwenye nchi ya Waefeso, Paulo na Sila wakakamatwa. Walipokamatwa wakafungiwa ndani ya gereza.
Nilikuwa kuona kwa karibu. Mungu wangu wewe ni shetani, wewe ni shetani.
Ndiyo niko hapa sasa. Si shetani mimi. Shetani amtoe shetani. Jifie huko, kufa kwa dharura. Amekufa kwa dharura kwa jina la Yesu.
Sasa naomba unisikilize, kama wewe umekuja mara ya kwanza usiogope. Lengo letu hapa sisi uolewe. Macho ulionayo, pua ulionao, meno ulionao, kichwa hicho sio cha kwako. Watu wanatumia kichwa chako. Mgongo Pona kwa jina la Yesu. Ewe mgongo uliyekaa kuwa chuma, ondoka.
Amina.
Funguka, amka. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Si umesema mimi shetani?
Hapana.
Si umesema?
Sijasema.
Sasa Paulo na Sila, hebu sema Paulo na Sila. Hawa watu walikwenda mahali kuhubiri. Naomba kwa utulivu, kila mtu atulie mahala pake. Rejoice. Tulia. Paulo na Sila walikwenda kuhubiri. Walipokuwa wanahubiri pale, ikatokea wakakamatwa, wakafungwa. Usiku wa manane, Bwana akatuma tetemeko. Tetemeko hilo likatikisa msingi wa gereza walimofungiwa. Tetemeko lipokuja likatikisa msingi. Tunaona mambo matatu hapo. Kwanza, msingi wa gereza ukatikisika. Cha pili, milango ya gereza ikafunguka. Cha tatu, vifungo vya gereza, vifungo vya mikononi yao vikalegezwa. Leo kwenye ulimwengu wa roho nalifuata lile gereza ambalo wewe unakaa. Gereza la biashara, gereza la kushindwa, gereza la kuelemewa, la uchungu, nalivunjilia mbali kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napata hasira na kuona napata hasira, hebu niache nipite. Pata hasira na kuja kwako. Acha kwa jina la Yesu. Achia, nasema kwa jina la Yesu. Achia. Nasema achia. Achia. Leo ndio siku ya kwako. Achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Achia tumbo lizae watoto kwa jina la Yesu. Na tikisa misingi ya gereza ulilokalia. Tikisika kwa jina la Yesu. Vunjika. Mwacha zae. Mwacha zae. Mwacha zae. Mwacha olewe. Funguka. Vunjika. Vunjika. Leo ndio mwisho wako. Kamata na huyo kwa jina la Yesu. Kamata. Kamata.
Yes, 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 yes. Wait, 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 why?
Taka watoto. Taka watoto.
Yes, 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 yes.
Mwache. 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 Umekamatwa. Leta watoto.
What?
Leta watoto.
She's
Leta biashara. Leta kazi.
a she's
Leta ndoa. Leta, nasema kwa jina la Yesu. Leta.
she's now. Yes, I take her. I take her. She's mine. Yes, she's mine. Yes. No.
I command you.
Mm-hmm.
I command you.
Yeah.
Now.
She, why? She.
Mwacheni, mwacheni. Hebu mwacheni. Hebu mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Wala msishindane naye. Mimi na nguvu kuliko wewe. Na kuagiza kwa jina la Yesu.
I was so tired. I was so tired.
Wewe ni sultani.
Sultan Sharif. Yes, I take her.
Wewe ni sultani. Wewe ni sultani.
Oh, from this.
Wewe ni sultani.
Yes.
Wewe ni sultani.
From this. Yes. From this.
Mwacheni.
Hey. Yes. Why? Yes.
Wewe ni sultani.
Yes. Why?
Wewe ni sultani.
Yes.
Sultani.
Yes.
Sultani.
I take her. Yes. Yes. Mume wake alinipa.
You take her.
Yes, mume wake alinipa. She's
Mwache. Mwache. Mwache.
mine.
Do your job. Mwache.
Yes, mume wake alinipa. Mume wake alinipa.
Nani alikupa? Nani?
Mume wake alinipa. She's a star. Yes, she's a, yes. I don't tell you anything. I don't tell everything. I don't tell you anything. Yes, she is, I don't tell you.
Nisikilize. Nisikilize wewe sultani wa kijini. Na kuamua kwa jina la Yesu. Kuanzia leo akili ya huyu mtu
I don't want to tell. Yes. One, and then she's another. She's everything. She's everything. She, no, why? Where? Oh, why?
na kuhukumu kifo kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Oh.
Achia akili yake, achia moyo wake, achia familia yake, na nyota yake nairudisha. Nyota yake njoo, nyota yake njoo, nyota yake njoo. Watu wasema njoo. Njoo! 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 Njoo!
Pokea nyota yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Watu wote sema amen. Amka na upokee nyota yako, mwachie. Kaa mbali naye, kaa mbali naye. Simama. Simama, niangalie mimi. Sema asante Yesu.
Asante.
Sema napokea.
Napokea nyota yangu iliyomilikiwa Oh,
nyota yangu iliyomilikiwa na sultani. Na sultani. Sema kwa jina la Yesu.
Na sultani.
Kuanzia leo ewe sultani uliyemiliki maisha yake na kuhukumu kifo, huyu atumie nyota yake na watu wote waseme amen. Piga makofi amen. Wey! Wanakoma, wanakoma. Hawawezi, hawawezi. Nimeona hasira. Nimemwona sultani amekaa pale na kofia yake na kibanda chake na kibalagashia chake. Hapa sio mahala pako hapa. Hapa Yesu anatawala. Hapa damu ya mwanakondoo inatawala. Hapa ufufuo na uzima inatawala. Shut up wewe roho ya uchawi. Mwache huyu kwa jina la Yesu. Toka kuanzia leo usimuingie kwa jina la Yesu. Shut up roho ya uchawi. Amka kwa jina la Yesu. Simama. Tulia. Kama jiwe la mtoni. Kaa vizuri. Huyu ni mkeo. Shika mkono kwenye tumbo. Kuna watoto wamo ndani ya tumbo hilo. Shika mkono tumbo. Ewe tumbo la uzazi, ninakuamuru kuanzia sasa, milija iwe sawa, uterus iwe sawa, hormones za mwili ziwe sawa, upokee watoto wa kike na wa kiume kuanzia leo. Nyota ya watoto na nyota ya uzazi pokea kuanzia leo, utazaa, asema Bwana wa majeshi. Na watu wote waseme amezaa. Simama na maumivu yaondoke, uwe na amani. We, Yesu ni morani hasa. Yesu angekuwa Mmasai ni morani. Unaona hatua hizo, cha kwanza ni tetemeko likatikisa msingi. Kumbe Mungu akitaka kutatua tatizo anaenda kwenye msingi, anaenda kwenye source, anaenda kwenye chanzo cha tatizo. Kuna mashetani ambao wamekupa sura hii, sio ya kwako, ni mashaitani. Na wewe unawaza mbona mimi niko hivi, unang'ang'ania kujitengeneza kama uwezavyo, lakini haiwezekani. Daughters of Abraham wakiwa tayari uniambie.
Studio saa imetimia.
Abraham, Daughters of Abraham nataka waimbe. Wacha waimbe.
Hallelujah.
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia. Acha kuzuba, rudisha ndugu zako. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unapoyaona haya utambue jambo moja, ile saa imeshatimia.
Acha kuzubaa.
Nimeliona anguko la Lusifa, Nimeliona anguko lake shetani, Tumemvua kiburi, tumemvika aibu, tumemvika aibu yo. Twapeleka salamu kwa majeshi ya kuzimu kwamba saa imetimia. Saa ukiona
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, umebeba ushindi kanisa.
ukiona kuzimu,
Pigie Bwana kelele za shangwe. Sana. Nimesema Paulo na Sila walikuwa gerezani, wakakamatwa wakawekwa ndani ya gereza, vifungo. Naomba ukumbuke, mtu anaweza kutumia mashetani akakufunga kwa sababu kama tano nilizozitaja. Sababu ya kwanza ni kwa sababu anaogopa kesho yako.
Kuna watu ambao wanajulikana watakuwa kina nani tangu wako tumboni mwa mama zao. Biblia inasema kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo destiny au mwisho wa mtu unajulikana akiwa anazaliwa. Ukiwa yuko tumboni mtoto, inajulikana mtoto huyu atakuwa wa namna gani. Na wachawi kwa namna ya kichawi wana uwezo wa kuona wewe utakuwa wa namna gani, utaolewa na nani, na maisha yako yatakuwa ya namna gani. Wakiona maisha yako yanang'aa sana, wanakufunga ili usifikie yale mambo ambayo Naomba ukae. Kwa hiyo wanaweza wakaona hatima ya mtu. Wachawi wanaweza wakajua kabisa wewe utakuwa nani. Eti mimi nimemfanyaje jamani? Wachawi, narudia tena, wachawi wanaweza kuona wewe utakuwa nani. Hebu sema maneno haya, wachawi wanaweza kuona wewe utakuwa nani. Kama ambavyo Yusufu ndugu zake waliona atakuwa nani. Kama ambavyo Isaya alijulikana atakuwa nani. Kwa hiyo wachawi wana uwezo wa kuona kwa mbali yule aliye ndani ya tumbo, kuna siku moja atakuwa mke wa waziri, kuna siku moja atakuwa hakimu, kuna siku moja atakuwa mfanyabiashara mwenye kufanikiwa. Kwa hiyo sasa wanakufunga ili usije ukafikia hatima hiyo. Sasa unakuja kuzaliwa, matatizo yanaanza, mara baba anakufa, mara ada ya shule haipo, mara unakuwa mgonjwa, mara unalazwa, mara umefiwa, mara imekuwa hivi. Lengo lao usifikie hiyo hatima, wamefunga kamba. Lakini hebu nijaribu kuonyesha. Unamwona kwa mfano Samsoni alikuwa amezaliwa na hatima ya kuwaokoa wana wa Israeli, akafungwa, akatobolewa macho, lakini akaitimiza hatima yake akiwa hana macho. Na wewe nakwambia hivi, pamoja na kwamba amefunga, hatima yako itatimia. Hata kama amekutoboa macho, hatima yako itatimia. Hata kama huna mikono, hatima yako itatimia. Hata kama huna mume, hatima yako itatimia. Hebu sema amen. Yusufu akafungwa mpaka akaenda gerezani, akasingiziwa amebaka mtu. Mimi nakuona. Shut up, Satan. Shut up and close your eyes. Never look at me. Shut up from today. Jesus' name. Kwa hiyo wale wanamwona Yusufu wakajua huyu atafikia hatima yake, wakamuuza. I say in life, spiritually, you can predict what Kwenye maisha yanaweza kutabirika. Tangu mtu akiwa tumboni, wachawi wanaweza kuona yule atakuwa mke wa waziri, yule atakuwa lawyer, yule atakuwa mwanasheria, yule atakuwa hakimu, yule atakuwa engineer, yule atakuwa doctor, yule atashinda urembo, yule atakuwa msanii mkubwa, yule wanaona. Wanapoona wanaanza kukufunga wewe tangu unazaliwa ili usiafikie yale. Ndiyo maana unamuona kwa mfano Samueli alikuwa amejulikana atakuwa nabii katika mataifa, lakini kilichotokea mama yake akawa hazai, akafungwa asizae. Lakini baadaye Samueli akazaliwa pamoja na vifungo vya tumbo la mama yake, baadaye Samueli akazaliwa. Na mimi nasema pamoja na kwamba wamefunga wewe, lakini itafika wakati Samueli wa familia yako, Samueli wa ndoa yako atazaliwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kifungo cha kwanza hicho. Na wale wote waliofungwa ili wasifikie hatima yao, walifikia hatima yao. Hebu sema maneno haya, sema kwa jina la Yesu, mimi nitafikia hatima yangu kwa jina la Yesu. Nitakuwa yule niliyepangwa kuwa kwa jina la Yesu. Nitasafiri Kwenda sehemu nilizopangiwa kusafiri. Nitaimba nyimbo nilizopangiwa kuimba. Nitakuwa kama ambavyo Mungu amepanga niwe. Mapenzi ya wachawi, mapenzi ya wachawi ninayafuta kwa jina la Yesu. Nataka nisikie sauti bondeni, sema mapenzi ya wachawi, mapenzi ya waganga wanayotaka mimi niwe, watasubiri mpaka watakufa. Sitakuwa kama walivyopanga kwa jina la Yesu. Na kutangazia sasa mimi katika jina la Yesu, wale waganga wa familia, wale wachawi wa familia, wale majini wa familia, wale majoka wa familia, wale vibwengo wa familia, wasoma nyota wa familia, waliopanga wewe uadhirike, watasubiri mpaka watachoka. Kuanzia leo na wafunga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Kuna mtu anasubiri upate ajali ya furahi, na mwagiza asubiri mpaka siku ya kufariki kwake kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasubiri ufukuzwe kazi ya furahi, ninamwagiza asubiri mpaka siku yake ya kufariki kwa jina la Yesu. Kuna mtu amesubiri anataka usizae, kaa pembeni hivi. Ninakata vifungo. Hebu sema vifungo vyote vinavyotokana na hatima yangu ninavifunga. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua vifungo vyote vyote vinavyotokana na hatima yangu. Funguka kwa jina la Yesu. Mtoke, usiingie na ufe. Kwa hiyo kuna mtu ana hatima kubwa. Inawezekana wewe ni mke wa waziri mkuu mtarajiwa. Inawezekana wewe ni mkurugenzi mahali siku zijazo. Inawezekana wewe ni mmiliki wa kiwanda mahala fulani. Sasa wale wachawi na waganga wa kienyeji wanaona kwa mbali, wanaona utakavyokuwa, wanashindana na wewe usisome shule, wanashindana na wewe ufe kabla ya wakati. Lakini Mungu ni Mungu wa vita, atakupigania na yaliyopangwa kwa ajili yako yatatimia kwa jina la Yesu. Funguka na kuagiza mwache, usimwingie tena, na akili yake usitumie kwa biashara yako na kazi yako. Mwache na umtoke. Amka, usikae kwake tena. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Leo watu wote walioingia ndani yangu, binadamu au mashetani au majini au majoka, waliogeuka wakawa utasa, magonjwa ya moyo, wapigwe. Kamata huyo, kamata huyo. Fika. Catherine, hebu tupe wimbo mmoja hapo. Nataka kukimbilia wapi? Sogea hapa. Mwache. Njoo, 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 njoo. Kuja, njoo. Mpishaje? Mpishaje? Njoo, njoo. Unakimbia wapi? Mwache huyo. Utaki nani? Wewe unamfahamu huyu? Umfahamu? Umfahamu? Mwachie huyo. Mwachie mwanangu wewe. Haumfahamu? Mkamateni. Die! Mtoke mtu huyu. Leo naweka nuru kwako. Uwe mzima. Amka. Simama. Unaitwa nani?
Egna.
Nani?
Egna.
Nani?
Egna.
Nakupenda kakae.
Umemfuata na huku wewe mwanga, muache, hatutaki aolewe na hatolewa. Tumesimama ukoo wake wote, hatumtaki, anang'ang'ana, anaomba kila siku atoke,
Nikukanyage kanyage, nikusage sage. Mimi ndio nakufanya hivyo sasa. Mimi leo nakupiga na kuponda na kukanyaga na kusaga saga.
Sana wewe. Alikwambia uje huku nani? Wiki ijayo tumemchelewesha ajiona na wewe. Leo hii ukaja. Wewe nao wewe kere. Here. Hatutaki aolewe wewe vipi? Hatutaki. Ndio maana tumemwekea mapele kwenye uso wake jamani.
Na ung'oa upele kwenye uso wake na kuwekea wewe na familia yako na watoto wako. Pokea upele ule na sura ambayo uliomwekewa. Fungua kwa jina la Yesu. Mwache kuanzia leo. Usiingie tena. Na ng'oa upele na ngozi ya bandia na kuhamishia wewe na watoto wako wote kwa jina la Yesu. Amka. Fumbua macho. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Tena.
Asante Yesu.
Kaa hapa. Unaitwa nani?
Neema.
Unakaa wapi?
Nakaa Kimara.
Umefunguliwa udhaifu wako kuanzia leo.
Amen.
Umeponywa.
Amen.
Utaolewa, utachumbiwa.
Amen. Amen.
Ulikuwa unasema uniponde ponde unisage sage.
Amna.
Si umesema unipige?
Hapana.
Si umesema unipige uniponde ponde? Nikupige, nikuponde ponde, nikusage sage. Unisage mimi.
Chini ya gorofa nalichukua eneo hili kuwa mateka kwa jina la Yesu. Asitoke mtu kwa jina la Yesu. Angalia chuma hicho nyuma ya huyo mtu. Sogeze hapa. Shike mkono, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea ufe vizuri. Piga magoti. Piga magoti. Piga ufe vizuri. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Balaa na mikosi na tamaa ya kujiua uliomwekea huyu kuanzia leo, na kuamuru wewe uliyemfanya kuwa mkeo, hama kwake kwa jina la Yesu. Toka, mwachie maisha yake yote. Shut up, usimwingie tena kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Acha tumbo lake, acha akili yake, acha uso wake, acha moyo wake. Hama na kuapisha kwa jina la Yesu. Ile miaka ya kumtesa na kumiliki imekwisha. Toka, achia tumbo kwa jina la Yesu. Usimwingie tena kuanzia leo. Achia akili yake kwa jina la Yesu. Hautakufa, utaishi na uamke. Naomba unisikilize vizuri. Kwa hiyo wanakufunga kwa sababu wanajua utakuwa nani baadaye. Unajiona wewe huna kitu, unajiona wewe hujasoma, lakini kuna miaka fulani kwenye maisha yako kuna mtu utakutana naye atakayegeuza utumwa wa maisha yako wa siku zote, na utakuwa mtu wa tofauti. Sasa wachawi wanaweza kuona kwamba kuna mahala ambapo maisha yako yatageuka, ndio wanakufunga kichwa, wanafunga moyo, wanafunga akili, wanafunga mikono, wanafunga masomo, wanafunga ndoa, wanafunga mchumba, wanafunga fedha. Unakuwa unashangaa kwa nini mimi niko hivi? Ni kwa sababu ya hatima yako. Nikasema wengine ni kwa sababu ya wivu. Anaona wivu kwa ajili ya kitu ulichokiachieve. Kuna mambo ambayo umeachieve au kuna namna ambayo umewekewa kichwani. You are nothing now, but in your head you are capable of accomplishing something unimaginable. Sasa watu wanaona wivu ya unavyoonekana. Anaona wivu, anaweza kuwa baba mzazi, anaweza kuwa mama mzazi, anaweza kuwa anakwenda kwa waganga wa kienyeji na wachawi. Anapokwenda kwao ndio anawaambia sasa, bwana, nifungieni familia, nifungieni huyo mtoto, akili yake isiwe sawa. You are bright in the class. Darasani uko vizuri, ikifika siku ya mtihani kichwa kimefungwa kwa habari ya mitihani. Shetani anapenda watu wakiteseka. Unakimbia wapi? Tulia. Shetani, pole. Ninaagiza kuanzia leo, kama hauko sawa ukiniona inama. Don't look at my eyes. Nikikuangalia Yesu amekuangalia. Nikikugusa Yesu amekugusa. Nikikusemesha Yesu amekusemesha. Nikigusa kichwa Yesu amegusa kichwa. Sikiliza vizuri sasa kwamba kwa hiyo sasa kwa sababu shetani anatumwa na mtu kawe kamba, anamfunga bosi wako mwenye mamlaka ya uende kozi, hauendi kozi. Kwa hiyo unabakia hapo hapo kwa sababu ya yule bosi mwenye mamlaka ya kupeleka kozi amefungwa, haoni wewe kwenye ulipo unastahili kwenda kozi. Kwa hiyo unakuwa unakosa nafasi kwa sababu hakuna kozi uliosoma, lakini kuna kifungo kwa bosi wako. Unaweza ukifungua ukisema neno tu, Biblia inasema hulituma neno. Yaani hili neno nafungua linakwenda moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho, linakata hiyo kamba. Hebu sema nafungua zile kamba ambayo bosi wangu amefungwa, nasifungua kwa jina la Yesu. Sema nafungua zile kamba ambazo mke wangu amefungwa. Sema nazifungua, nazifungua, nazifungua kwa jina la Yesu. Hebu tamka kuanzia leo, kamba zote za kijini, za kimizimu, za kimashetani nazifungua kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Ninatuma moto chini ya gorofa kuanzia sasa.
Ninaamuru kamba zote za majini, mashetani, mapepo, mizimu zianze kufunguka kuanzia sasa, in the name of Jesus. Nyamaza kimya, umtoke huyu, usimwingie tena maisha yote, na moyo wako ufunguliwe. Huyo ndiye atarudisha chap chap. Mimi naona, sifikiri mimi nakuja ovyo ovyo tu.
Wewe umepata nini? Umepata nini wewe? Umeniumbua leo mimi. Umeniumbua mimi jamani. Umeniumbua.
Na kuapisha kwa jina la Yesu.
Umeniumbua.
Fumbua macho, fumbua macho, fumbua macho.
Umeniumbua. Umeniumbua mimi. Umeniumbua.
Basi baada ya kumbuka ufe kwa jina la Yesu na kuhukumu kifo. Kafe leo na uzikwe kesho na wananchi. Amka. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unaumbuka na kesho unafariki. Zawadi ya kufa kwa dharura. Mimi nataka tu kamba ulizowafunga. Kama unataka mtu asifunguliwe, mbakize nyumbani. Akija hapa atafunguliwa. Naitwa nani? Fei. Queen, nakubariki kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uso wako ung'ae. Kuanzia leo kamba za tumbo zivunjike. Ewe jini mwanamke uliyegeuka.
Mwanaume, mwanaume. Nimemua wewe, umemfungisha ndoa hapa, nimevunja hiyo ndoa. Mimi sitambui, huyu ni mke wangu, ni azai tena kwenye ndoa yake. Gwajima, umemtafuta leo, umenipata eh? Mimi pia nakutafuta, nimekupata leo. Sasa niachie, waambie vijakazi wako waniachie,
Vijakazi wangu
waniachie, waniachie, ndio, ndio.
Vijakazi wangu, vijakazi wangu. Na kuapisha ewe jini wa kuzimu, mfalme wa kijini, kwa sababu umewaita watumishi wa Mungu kijakazi na kunyongelea mbali, ufe kuanzia leo. Amka, mwache. Simama. Sema asante Yesu.
Asante.
Sema tena.
Asante Yesu.
Unatuita sisi vijakazi? Umesemaje? Sisi vijakazi. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Umesema sisi ni vijakazi?
Wewe ni askofu.
Sio kijakazi. Nakubariki kwa jina la Yesu. Hebu kaa. Wanaweza wakaamua kuwa kansa ndani ya mtu, au wanaweza kuamua kaingia ndani ya mtu akazungumza. Ukamwona mtu ni mgonjwa ana matatizo, lakini wamo ndani, wanaweza kugeuka kuwa kamba za kufunga. Na kwenye dini ya Kiislamu hiyo hiyo, kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 30 hapo chini inasema hivi, aya ya 4. Muhammad alipokuwa katika safari ya kwenda Taif, akakutana na kundi la majini, akawahubiri, wakaisikia Qur'an, wakasema Qur'an ya kushangaza, wakaamini, majini wakawa Waislamu.
Kwenye Qur'an au kwenye Uislamu kuna Waislamu wa aina mbili, Waislamu binadamu na Waislamu majini. Hilo halibishaniwi. Isipokuwa Qur'an inasema wale wema wanaitwa majini, wale wabaya wanaitwa mashaitani. Kwenye Biblia sisi hakuna cha jini zuri na shaitani mzuri, wote wale ni vibwengo. Wakiingia ndani ya mtu analeta magonjwa, laana, balaa, mikosi, na hao ndio chanzo cha uchawi. Ukimwona mtu analogwa, tumbo limeharibika, biashara imeharibika, wale huwa wanatumwa. Sasa wanachofanya, mganga wa kienyeji au mchawi au msoma nyota anakaa mahala pake, anayaita mashetani. Anapoyaita anayaambia, nenda kwa mama huyo ukaingie kwenye kichwa uwe kifafa. Mashetani wanaingia kichwani, unashangaa sasa mtu anadondoka kifafa, anasaga meno. Ukimtoa yule shetani, kifafa kinaondoka. Shetani anatumwa, nenda ukaingie kwenye uso wake, uso wake uanze kumwasha. Unashangaa uso unawasha, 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 unawasha. Lakini ukienda hospitali watakwambia ni tatizo la ngozi. Kamba za kufiwa, kamba za hasara ya biashara. Kamate huyo.
Niache. Niache. Niache Gwajima. Niache. Niache. Sitaki asome.
Ewe pepo mchafu, unclean spirit, na kuamuru mwache mtoto asome kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, chuo kikuu, na kunyongelea ambalo limzuia asome. Na amuru ada ipatikane kuanzia leo, na amuru akili ipatikane kuanzia leo. Shut up, mizimu ya familia, atasoma huyu. Shut up. Amka, amka kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Sema tena.
Asante Yesu.
Tena.
Asante Yesu.
Kaa vizuri, utasoma shule, kasome. Kasome. Imefika zamu ya hapa. Ndio maisha yanaenda hivi. Kuna zamu zamu. Kuna zamu zamu, sasa hivi ni zamu ya hapa. Kuna zamu ya hapa sasa imefika. Ndio. Nakutaka wewe. Kwa hiyo kuna watu wengi Buguruni, Mwananyamala na mahala pengi ambao maisha yao yanapotea kwa sababu ya wamefungwa na mchawi mmoja. Na ukifungwa na mchawi, ukaenda kwa mchawi, ukaenda kwa mganga, unapoteza muda. Unaweza ukamwona mtu amekaa kabisa kana kwamba ni mtu mzima, kumbe sio, ni boya. Boya. Unanisikia eh? Boya. Kwa mfano unamuona yule pale, yule pale. Huyo karibu na wewe yule. Boya hapo. Wewe. Boya. Lakini wewe unajua kabisa amekaa, lakini wao walishaingia, walishafunga akili, wamefunga moyo, wamefunga uso, wamefunga safari, amebaki wa kujiendea endea tu. Piga kelele useme kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, tumbo iliyofungwa, familia iliyofungwa, watoto waliofungwa, kazi iliyofungwa, moyo uliofungwa, safari iliyofungwa, shule iliyofungwa, achia! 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 Kwa jina la Yesu. Mwachie kuanzia leo. Huku ufufua huwa ni msako. Kwa hiyo hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitakwenda nilikopangiwa kwenda. Nitakula chakula kizuri nilichopangiwa. Ninaamuru kuanzia leo mlango wa ujenzi wa nyumba ufunguke kwa jina la Yesu. Ninaamuru mlango wa kiwanja ufunguke kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mtoto pisheni hapa. Niliona kuna kazi hapa mahali. Pisheni, pisheni. Taa ya Mungu inapita. Taa ya Mungu inapita. Kwa hiyo
Tunasema nini? Unasema nini?
nyamaza.
Umwache binti yangu ufe. Wasalimie unakokwenda kwa jina la Yesu. Funguka, soma shule, kiri, pokea moyo kuanzia leo. Pokea moyo na roho ya uzima. Amka, amka. Sema asante.
Asante Yesu.
Tena.
Asante Yesu.
Kaa ukasome. Kaa vizuri ukasome shule. Kaa vizuri. Oh, asante Yesu kaondoka. Siondoki na kwenda na kurudi. Ameondoka, nitaondokaje? Nitaondokaje? Silijua nimekuacha. Salijua nimeondoka. Ameondoka. Nakuja na kilemba chako hicho. Aliyepangiwa kuzaa azae, aliyepangiwa kusafiri asafiri. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninarudi kwenye hatima yangu. Nimesema kwamba baada ya dakika chache tutasimama wote kwa pamoja. Utakata kamba ulizofungwa kwa sababu ya hatima yako. Mbili, utakata kamba ulizofungwa kwa sababu ya wivu. Tatu, utakata kamba ulizofungwa kwa sababu ya kisasi. Nne, utakata kamba ulizofungwa ili uteswe. Tano, utakata kamba ulizofungwa kwa ajili ya mauti. Na utasimama utasema kamba zote za maisha yako na familia yako na ukoo wako katika. Alafu baadaye utaona kesho yake milango inaanza kufunguka, barua ya safari, barua ya kazi, utaanza kuiona inatokea kwa sababu zile kamba zimekatika. Amen, amen. Amen, amen. La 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 la. Tu hapa. La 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 la. La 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 la. Kuna kitu hapa. Ndio mzee. Silikuwa nasema kimepita, akijapita. Sio kwa heri mwalimu, ni good morning. Kwa jina la Yesu, ewe figo. Ewe figo, mimi najua. Naamuru kuanzia leo figo iliyochoka. Kwa jina la Yesu, ewe pepo uliyeingia ukaharibu figo, nazitengeneza figo huko kuanzia leo kwa jina la Yesu. Natengeneza figo kwa jina la Yesu. Ninaamuru figo ianze kutengemaa. Ninaamuru nguvu ya uumbaji. Natengeneza figo kwa jina la Yesu, zichuje maji sawa sawa. Natengeneza figo kuanzia leo. Pokea figo mpya kwa jina la Yesu. Hautakufa, utaishi. Na kuongezea miaka mingine 30 kwa jina la Yesu. Kila mtu aseme amen. Unakaa wapi?
Nakaa Mbezi.
Mbezi. Una tatizo la figo?
Na tatizo la figo na moyo.
Mimi nimejuaje? Tumewahi kuonana?
Nimevimba miguu.
Ndio hivyo. Nimekuongezea miaka 30. Kale pizza leo. Kale pizza. Asimame. Na kuamuru mwache huyu kuanzia leo, usimwingie tena kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu asimame. Nataka kuomba. Subiri kwanza. Kaa kidogo. Umekuwa ukihudhuria kwenye maombi mara nyingi, nina safari mtoto nipishe, naenda mahali. Inawezekana umekuwa ukihudhuria kwenye maombi mara nyingi, lakini mtoto, wokovu umefika nyumbani kwako. Hiyo leo ni kwako. Hiyo inakwendaga hivyo. Ndio. Kwa hiyo shetani anapata benefit, anapata faida kama hujaokoka. Kuokoka huwa sio dini. Kuokoka hakuna dhehebu. Kuokoka ni Yesu aingie ndani ya moyo wako, ili wale mabwana wanaotaka kufanya mabaya juu yako washindwe, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Sasa kuna watu wengine hawana Yesu. Ni kweli huwa unakwenda kanisani, Roman Catholic, Anglikana, Lutheran, wapi msikitini, lakini umezaliwa tu kwenye Ukristo. Unajiita Mkristo ni kwa sababu umezaliwa baba yako akiwa Mkristo. Lakini principally, kwa kanuni, Ukristo hauendi hivyo. Ukristo unakwenda mpaka wewe unapoamua, Bwana Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu karibu ndani yangu. Ukisema hivyo, Yesu anaingia ndani. Hakuna Mkristo hata mmoja ambaye ni Mkristo kwa kuzaliwa.
Kama hujaokoka, huna Yesu, maana yake hujawahi kumpokea Yesu. Simama nikuombee. Stand up. Yesu ana haja na wewe. Simama. Kama hujaokoka, huna Yesu, lakini unapenda, umesikia umeguswa, unasema kamba zangu nataka zivunjike na mimi, simama nikuombee. Stand up. Simama nikuombee. Unasema mimi kwa kweli nimekuja kanisani lakini mimi sijaokoka, ila naupenda Ukristo, nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini mimi mwenyewe kwa kweli sijawahi kabisa kumpa Yesu maisha yangu. Mimi nataka nikuombee wewe. Yesu maisha yako hautalogwa tena, uso wako uliofungwa utafunguka, familia yako inayoharibika itafunguka, na ndoa yako itakuwa za uso. Kamba za uso. Kamba za uso. Vunjika. Kwa jina la Yesu ninawaamuru ndugu zako waliokufunga uso, wewe mchawi, wewe mchawi, kuanzia leo namnyonga bibi yako kwa jina la Yesu, namwamuru afe. Funguka uso wako, funguka akili, funguka moyo, fungua ulimi kwa jina la Yesu. Nafungua akili yako na ngozi yako na uso wako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Nimeibadi rangi yake ya wewe, sitaki aonekane. Niache Gwajima, Gwajima, Gwajima.
Kufa, umetaja jina langu usiishi. Umetaja jina la Masihi wa Bwana, wewe ni pepo. Amekufa, amekufa. Na kurudishia moyo, na kurudishia akili, moyo. Unataka afe. Unataka afe. Wewe kazi yako kuua watu. Afe. Kafara. Kafara. Mwanawe bibi yake anayemsema unamfahamu?
Ni mkwe wangu, naishi naye mimi.
Anayekuloga eh?
Ndio ananiloga, ndo mwenye jina lake Stella.
Huyu anasoma.
Amemaliza form 4 lakini
Asome ili iweje? Stella asome.
Asome ili iweje? Asisome ili iweje? Utaki jamani. Ninaagiza tena, kama wewe hujampokea Yesu, umekuja tu kwenye ibada kwa sababu unaona kwamba kwa kweli nimejisikia mimi ni mwenye dhambi, nataka nisamehewe dhambi zangu. Huwa nakwenda kanisani tu, lakini nimefuata nini? Funga kwa jina la Yesu, fumba kinywa mtoke. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako. Nimesogea, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako. Nimesogea, nimesogea, sogea.
Go, I lay all down again. Mimi nakuona. To hear you say that I'm your friend. Ni mjamzito huyo, mshike vizuri. Naona tumboni mwake. Jesus, no one else will do. No one else can take your place. To feel the warmth. Kwa jina la Yesu. Mwache huyo azae, achia tumbo lake, achia watoto wake. Kwa jina la Yesu. Mwache kuanzia leo. Na kuangamiza wewe uliyefanya mtoto kwa jina la Yesu. Mwache azae. Utakuwa mtoto wa Mungu. Sasa kama unataka Yesu aingie ndani ya moyo wako, hebu fumba macho yako, inua mikono miwili juu kwa uaminifu kabisa, sema maneno haya, umwambie Yesu. Sema, Baba wa mbinguni. Sema kwa sauti, Baba wa mbinguni, nimesikia sauti yako leo, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua pia siwezi kujiokoa mwenyewe. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha kifo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo nimeokolewa. Amen. Vizuri, pigie Yesu makofi mazuri. Sasa kwa hiyo hiyo sala uliyoiomba, kuna mambo matano yameshatokea ndani yako tayari. Huwezi kuyahisi, huwezi kujisikia, lakini kwa njia ya imani kuna mambo matano yametokea. Jambo la kwanza, dhambi zako zote zimesamehewa. Hebu mpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Tangu uzaliwe mpaka leo, you are as clean, you are as white as snow. Umekuwa mweupe. Jambo la pili lililotokea, umekuwa mtoto wa Mungu kuanzia leo. Unaweza kumuita Mungu Baba, mtoto wa Mungu, you are a child of God. Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Jambo la tatu ambalo limetokea, jina lako limefutwa kwenye kitabu cha mauti na jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ukifa leo unakwenda mbinguni. Jambo la nne ambalo limetokea, leo umejiunga na familia ya Mungu. Sisi watu wote tuliookolewa ni ndugu zako, ni familia moja na wewe. Tutakuombea, tutakusaidia, tutakuongoza, utakuwa vizuri. Una ndugu zako wengine wa kuambia matatizo yako kuanzia leo. Na mimi tayari ni ndugu yako, na hawa ni ndugu zako, na wale ni ndugu zako. Tayari umejiunga kwenye familia ya Bwana Yesu. Sio dini, ni familia ya Yesu. Cha tano, hulogwi tena. Kama kuna mtu alikuwa anakuloga, atachemsha, atatuma dawa mpaka atachoka. Hulogwi tena kuanzia leo kwa jina la Yesu. Baada ya hayo mambo matano, kuna majukumu matatu yako mbele yako. Unapompokea Yesu unakuwa kama mtoto mdogo. Ukimpokea Yesu leo ukaacha kuja, utakufa tena. Mtoto akizaliwa akaacha kunyonyeshwa, atakufa tena. Furaha ya kuzaa haina maana kama mtoto hajalelewa. Kwa hiyo wewe inabidi uendelee kuja kanisani, uje, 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 uje. Baada ya hapa, nyuma yangu pale pana wasaidizi wangu watakuongoza cha kufanya. Jukumu la pili ni kwamba kuna watu watakuvunja moyo. Bwana umeokoka, Bwana umechanganyikiwa, waambie achana na mimi. Kila mtu atazikwa kivyake, mimi nimeamua kumfuata Yesu. Utakutana na upinzani kwenye familia, achana nao. Kuna wakati mwingine hata usiwaambie unakwenda wapi, waambie nakwenda nani Jumapili huwa nakwenda kuna mambo nani, mpaka ukomae. Utakutana na upinzani. Kwa hiyo wajibu wako ni kuendelea na imani hiyo. Na mimi niko pamoja na wewe mpaka mwisho wa kizazi, mpaka tumalize hii kazi kwa jina la Yesu.
Baada ya hapo na kuruhusu sasa urudi kule nyuma, kuna wasaidizi wangu wako pale nyuma, watakuchukua watakwambia cha kufanya. Pole pole, hebu Mungu akubariki. Baadaye tunataka tuombe kwa ajili ya matatizo yako. Hongera sana. Umeamua uamuzi mzuri. Hebu shike mkono mwenzako mwambie hongera, hongera, hongera. Sema tena rehema bure na neema, haleluya. Rehema bure na neema. Haleluya. Eratatatata heriamasababa, kamba za kijini kata, kamba za kijoka kata, kamba za kimizimu kata, kamba za wanyama kata. Iratatata shapa imasaka papa e masakataraba. Amen. Piga kelele amen. Piga kelele kubwa amen. Piga kelele amen. Naomba ukae. I ask you. Umesikia kule juu mtu mmoja amesema nimeumbuka, nimeumbuka. Mchawi anachukia kuumbuka. Wanalinda empire. The empire is protected. They want you to stay in the bondage until you die. The devil is a prisoner who cannot let the prisoners go away. Kwenye gereza la shetani hakuna kumaliza kifungo. Ukikaribia kumaliza unasingiziwa jambo lingine mpaka ufie kifungoni. Kwa hiyo kuna wale walinzi wa kamba wanajua kabisa wewe leo ukienda kanisani kuna neno litasemwa, kamba zitafyatuka. Na kwa taarifa yako, kamba zinaweza zisiwe jini au joka au mzimu. Kamba anaweza kuwa ni mtu ameingia ndani yako akakwamia ndani yako akawa kamba. Na kanisani, ukienda kanisani, mafundisho ya kawaida tu. Alikuwepo Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na mtoto, akawa na Isaka, Isaka akazaliwa. Isaka kuzaliwa haina maana if you don't experience your freedom. Kinachotofautisha, nimekwenda kanisani, mizigo yangu nimeitua. Yesu akakutana na mwanamke kisimani. Yule mwanamke Yesu akamwambia mambo yake yote. And the woman became the first evangelist without a church. Yule mwanaume akakimbia kwenda kijijini akamwambia, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Na mimi nasema kwamba leo wewe uliyeteswa, funguka kwa jina la Yesu. Inaweza kuwa ni mtu ndani ya mtu. Inaweza kuwa ni kamba za kufungwa na familia. I don't care what it is. What I care, ninachojali mimi ni kwamba Yesu alikuja kuweka mateka huru. Umelogwa na nani? Madhabahu ya wapi? Wamemwaga damu kiasi gani? Damu ya njiwa au damu ya kuku? Damu ya Yesu imemwagwa msalabani kwa ajili yako. You will be free and free indeed. Amen. Uhuru wako unakuja hata kama wewe hutaki. Amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. He is manifested to destroy the works of the devil. Nasema maneno yao yatawarudia wao wenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila maneno yaliyoandaliwa kuniangamiza ninamrudishia aliyeandaa kwa jina la Yesu. Sema kila maneno yaliyoandaliwa kunishusha chini ninamrudishia. Angalia tumbo hilo, mjamzito huyo. Nini? Za mtoto, ewe mtoto uliye tumboni uzaliwe.
Tena uzalie kwa njia ya kawaida. Kuanzia leo na kuongeza nguvu ya kushinda. Umewashinda adui zako wote, na enyi adui na wakusanya kama mkeka na watupa kwenye giza la milele. Mwache huyu kuanzia leo. Shut up. Be free. Amka. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Tena kaa vizuri, utajifungua kwa njia ya kawaida na mwili wako uwe na nguvu kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Kwa hiyo narudia tena, haki haibiwi. Kamba zile za maneno ya binadamu zivunjike kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mwanadamu aliyepanga mabaya kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa mke wangu, nayavunja hayo mabaya kwa jina la Yesu. Nayarudisha yalikotoka, yale maneno yaliyotapakaa kuharibu kazi aliyeyatunga yamwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu. Uchungu ulio ndani yako na ung'oa kuanzia leo. Mama tulia, nyamazi, uchungu usiwe moyoni mwako. Naondoa uchungu ndani yako kwa ajili ya mambo yaliyokupata. Naweka roho ya faraja na roho ya amani katika jina la Yesu. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi kwamba kuna wakati mwingine watu wanasema maneno na maneno haya yanasambaa mahali, alafu kuna mtu ambaye wewe ulikuwa unamtegemea akusaidie, anayasikia haya maneno na kweli inajulikana kwamba wewe una tabia mbaya, wewe ni mtu mbaya, lakini sio. Na kwa namna hiyo unaingiwa na uchungu kwa sababu maneno haya hujayafanya na unaumia, unapagawa sasa. Lakini mimi nakwambia, hebu tamka maneno haya kwenye kitabu cha Mithali sura ya 26. Hebu sema Mithali 26 mstari wa pili. Imeandikwaje? Imeandikwa hivi: kama mbayuwayu katika kutangatanga kwake na shomoro katika kulukaluka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Yale maneno waliyoyasema bila sababu hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Yale maneno waliyokusingizia bila sababu hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, yale maneno waliosambaza kwa ajili ya kunishusha chini, kuanzia leo ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
King of the Kings.
Sing again, Majesty, hallelujah.
Oh, majesty,
Achia uso.
worship His majesty. Unto Jesus and unto the King. Majesty, majesty, kingdom authority. Jesus, you died and now glorified, King of all kings.
Pokea uzima. Naondoa dhiki yako na taabu yako kwa jina la Yesu.
Draw me close to you. Never let me go.
Never let me go. I lay it all down again.
To hear you say I'm your friend.
To hear you say that.
That I'm your friend.
Shut up and leave her alone. Jesus.
You are mine, you are mine.
You are my desire.
No one else will do.
No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace.
To
Help me find a way. Bring me back to you.
Oh, you Lord, Lord,
You're all I want.
you're all I need, Jesus.
You're all I ever needed.
You're all.
You're all I want.
Let me know you're near, Jesus.
Help me know you are near.
Oh, you're all I want.
to the
Beauty of your holiness. I will wait for you.
Funguka.
I will wait, Almighty God, to the beauty for you.
Mwingie huyu tena kwa jina. I
I long to be in your presence. My soul will wait for you. Draw me near, Jesus. Father, draw me near. Draw me near to the beauty of your holiness. Lord, I for you.
Simsemeshe pepo mchafu. Usikae ndani yake tena kuanzia leo. Huyu ni mchungaji.
I long to be.
Amka. Na usimuingie tena kuanzia leo. Elezea kwenye kitabu hicho. Mwache. Mwache, unanitafuta mimi. Njoo, njoo, mwache aje. So unanitafuta nini? Njoo, mwache. Shut up. Naamuru kuanzia sasa funguka na umwache usiingie tena. Naamuru neema kuanzia leo juu yako na ufunguliwe vifungo vyako vyote na laana yako isiweko tena kwa jina la Yesu. Amka, simama. Sema asante Yesu. Sema asante. Kuanzia leo natangaza baraka na amani kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Umebarikiwa. Do you think I fear you devils? You are the devil and I'm a son of God. The difference is like east and west. Tofauti ni kama mashariki na magharibi. Wewe ni shetani, mimi ni